Soko la hisa nchini Marekani limefuata masoko mengine ya hisa ulimwenguni kwa kuporomoka baada ya China kulipiza kisasi kwa Marekani baada ya Rais Donald Trump kuongeza ushuru. Masoko ya hisa barani Asia na Ulaya yameporomoka kwa siku ya pili mfululizo katika siku ya mwisho ya mauzo wiki hii. Leo China imetangaza kwamba italipiza kisasi dhidi ya hatua ya Trump ikitoza nyongeza ya ushuru ya asilimia 34 kwa bidhaa kutoka Marekani. China imeshutumu Marekani kwa uchokozi na kuhatarisha mpangilio wa biashara ulimwenguni. Kabla ya kufunguliwa kwa masoko ya hisa ya Marekani hii leo, Trump aliandika kwenye mitandao yake ya kijamii akisema, na hapa ninamnukuu, "China imefanya makosa, wameshikwa na kiwewe, sitabadilisha sera zangu," mwisho wa nukuu. Siku ya Jumatano, Trump alitangaza ushuru wa kuanzia asilimia 10 kwa mataifa yote, huku baadhi yakitozwa ushuru mkubwa zaidi ikiwemo asilimia 50 kwa bidhaa kutoka taifa la Lesotho barani Afrika. Mwandishi wa BBC kutoka bara Asia, Mariko Oi, ana mengi zaidi.
Many economists are warning
Wanauchumi wengi wanaonya kwamba hii huenda ikaharibu uchumi wa Marekani kufuatia ushuru mkubwa utakaolipwa na makampuni ya Marekani, na huenda zikapitisha gharama kwa raia na kusababisha mfumuko wa bei. Na wanauchumi wengi sasa wameanza kutoa onyo kuwa hali hii itasababisha kuzorota kwa uchumi wa dunia. Sasa bila shaka kitu kikubwa kinahitajika ili kusababisha hali kama hiyo. Mara ya mwisho ilikuwa wakati wa Uviko 19 mwaka 2020, na kabla ya hapo ni kuzorota kwa uchumi wa dunia mwaka 2008 na mwaka 2009. Lakini wengine wameshikwa na wasiwasi kwamba ongezeko la ushuru linaweza kuwa sababu kubwa ya kusababisha kuharibika kwa uchumi, na ndiyo maana tunazidi kuona mauzo makubwa upande huu.
sell-off in this part of the world.
Shirika la biashara duniani limepunguza makadirio yake ya kila mwaka ya ukuaji wa uchumi kutoka asilimia 3 hadi asilimia 1, lakini Rais Trump anasema yuko wazi kufanya mazungumzo na mataifa yaliyoathirika.
We've never seen anything
Hatujaona kitu kama hiki. Masoko yanaenda kufanya vyema, soko la hisa linaenda kufanya vyema kabisa, nchi inaenda kuwa bora hata zaidi. Na sasa dunia nzima inataka kuona iwapo kuna njia yoyote wanaweza kufaidika. Wametunyanyasa kwa miaka mingi sana, kwa miaka mingi tumekuwa mahali pabaya, na ninawaambia, nadhani hii itakuwa ya ajabu.
going to be unbelievable.
Matamshi hayo ya Trump yanahitimisha taarifa yetu kuu usiku huu.